Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, ni taarifa ambayo imeshtua wengi basi, ambapo kuna mzungu mmoja ambaye anaitwa Aylwin ambaye ni Mholanzi, lakini kitendo ambacho alikifanya pande za Diani basi kimeshtua watu wengi sana, manake alitemea mate askari ama alitemea mate polisi alivyokuwa pale kwa police station, na video hiyo basi imeenea kila mahali, ambao watu wengi wameshtuka na kuona askari huyo hakurudisha wala hakumpiga mzungu huyo na mbele ya kamera ama kulingana na video hiyo vile tuliona, basi askari hakurudisha kitu chochote, bali mzungu huyo alimtemea mate na kumtemea na kumrushia pia uchafu mwingine ambao tutakuwekea video yake hapo mbele, na ni kitendo ambacho basi watu wengi wameshtuka sana na kusema ya kuwa mimi ningekuwa huyo askari basi ningemtandika huyo mzungu vibaya sana. Na mzungu huyo basi alipelekwa kotini na kisha baadaye basi amri ilitoka ya kuwa akaweze kukuwa deported ama akaweze kurudishwa kwa Uholanzi, japokuwa mzungu huyo alikuwa anaomba msamaha baada ya kusemekana kuwa arudishwe kwao, basi aliomba msamaha na kulalamika sana kusema naomba msamaha, anataka akaweze kuwa Kenya, akaweze kuinvest Kenya, ndio akaweze kusaidia Wakenya. Naam, basi mzungu huyo alikuwa kwa police station kwa sababu alikuwa ameshikwa kwa sababu ya mambo ya ulevi, uharibifu wa mali, na pia alikuwa ni mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya na pia alikuwa na anahifadhi pia madawa ya kulevya. Naam, hizi hapa video kadhaa na kuwekea za mzungu huyo, alafu pale kwa comment section na kuomba ukaweze kutoa mawazo yako kuhusiana na mzungu huyu, vile vitendo vyote alivyovifanyia vilivyofanya pale kwa polisi na alivyomfanyia polisi yule, na pia vile alivyokuwa deported. Je, ni sawa ama ilikuwa ni kuonewa mzungu huyu? Na video zake hizi hapa, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama, basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
It's okay now. I just called them to assist you on the same, eh? To put it down. So, how old are you?
Thank you so much. What's your name again?
I'm Francis from
Francis?
Walid Sketi.
Walid. Nice to meet you.
From how old are you?
Nice to meet you.
Cheers, cheers.
Yes.
How old are you? How old are you, brother?
Walid.
Sijui miaka ngapi?
I'm 47.
47. Do you have a family in Kenya?
No.
Okay.
No. No.
Okay. Utachukuliwa. Rafiki zote. Sio.
Salam guys, I think you've watched this video. Now, I have a completely different perspective. I do not believe in coincidences. At the height of signing PPPs, privatization that is going on, we're even privatizing our own islands and beaches. And we are privatizing it to people who look like who? Who look like him. Now, this is a subtle message that is being passed that it is all systems go. We have signed their PPPs inside their police station. This is what I can get away with. And this is a police officer in a police station. So what can I do out there to the ordinary citizens? This man is passing a very, very strong message. We need to reclaim our country.
Kusema tu ukweli, huyo karao mwenye anatupiwa makamasi hakukuwa na mkono, because mkono yangu ingekuwa hivi. Yeah. Back to refactory setting. Why do you guys worship hao wazungu? Kwa nini huwa mna worship hawa watu? Yaani unafanyiwa hivi makamasi na umekaa umerelax, you're doing nothing about it. Yeah. Lord hold me. Wacha mtu ajaribu, hata kama niko kwa hii nchi yao, mtu ajaribu kunifanyia ujinga kama hiyo, mimi nawapelekaka teketeke. Mtu hawezi niambia, hawezi nionyesha a sign of racism na nilenge. Mimi nawaambianga point blank, point blank, na si tafadhali. Kuna mwenye ametoka hapa hivi anakuja kunizimia stima, namwambia unanizimia stima kwa nini?
Na uko na room ati hii ni saa za kulala. In fact, enda kwa room yako, ufai kukaa hapa. I'm like, Buda, mi niko job. Ama CNA. Ati oh, sijui nini. Nimeonana na hiyo video hapa hivi ninasema, my guy, are you crazy? Lakini mnaua watu kwa cell wa Afrika, wa Kenya, mnawaua kwa cell. Lakini mtu kama huyu hata huwezi mpea slap mmoja imrudishe to refactory setting. Hiyo kitu imeniudhi sana. Wakenya muache kuheshimu hao watu. Muache kuwaabudu. Hao watu ni kama watu wa kawaida, wanakunia kama sisi, wanakojoa kama sisi, wanazeeka kama sisi. Wacha kuwaheshimu. What is wrong with you? Like, umerelax tu mtu anakufanyia hivi makamasi. Huyo anafaa kufinywa makende. Racism should not be entertained. Allah sai.
Sawa sawa.
Jambo, jambo bana.
Apologies. I had a psychosis.
But you know you do something very bad.
And it's not the first time you're doing that.
I had a psychosis. I need my medicine. I did not have water and food for a long time. And then I get this.
Let me tell you one advice. The next time you are here inside, ask for the OCS and he's going to help you.
I hope so. I call on the help of the people of Kenya. My name is Mufasa. I call on your help because I want to stay here. I want to live in this country, invest in this country.
But why did you have to abuse your girlfriend?
I have just applied for an investor permit. I want to do business here. I want to help the people of Kenya.
Have some
Man.
Bana za kuwa humble hivyo.
Tuweke huko nyuma.
Kenya mnaona huyu mzungu alishikwa. Huyu mzungu ako kwa police station, my friend. Huyo mzungu ni noma. Huyo mzungu kama Kenya wangejua ni nani. Huyo mzungu ni moto wa kuotea mbali. Juu kunasemekana huyu mzungu ukishamuona kwa country yenyu, huyu mzungu iko kitu anakuja kufanya ama iko intelligent anakuja kupeleleza. My friend, ni kunoma na huyo mzungu anajulikana sana on the world. Yeye ndio wa top 10. Anaitagwa Steve John Woodgard, my friend, ni noma. Huyo ndiye anajulikana zaidi kwa historia za United States of America. Huyo ndio ule intelligent anatambuliwa tena zaidi, my friend. Na ndio uliona huyo mzungu hata baada ya kufunguliwa kwa police station, juu simu ilipigwa kasemekana huyo mtu anata after one minute huyo mtu awe nje. Lakini huyo mzungu kasemekana, huyo mzungu akaenda akamwambia, hey, simu imepigwa kutoka majuu, kumesemekana utoke. Mzungu akasema stoki. Stoki, nitakaa hapa. Na my friend, hiyo saa yake hiyo umemuona amevaa hiyo saa na ako kakambako kanachukua mambo kakipeleka mpaka United kwa my intelligent wenzake, my friend. My friend akasema stoki na stoki stoki. Masansi wanamwambia wewe toka tu, wanasema stoki hapa, na ndio ulikuwa unaona anapigia mpaka masanse makamasi kala sanse moja hapo amemwagilia haongei.
Juu anajua huyu akimguza hata kumchuna hivi, my friend, hiyo police station yote itabomoka. Huh? My friend, sasa Kenya wameanza wasiwasi mpaka Ruto anasema wachilieni huyo mtu. Huh? Nasikia kina Kanja kina nani sasa wameenda huko kupembeleza huyo mzungu watoke. Juu simu imepigwa kutoka kwa Trump, huyo mzungu wamempee 1 minute awe amewachiliwa, my friend. Eh? Sasa moja hapo ndiye alienda kuangalia passport ya huyo mtu akaona kumbe huyu mtu ni intelligent. Eh? Anaitwa Steve John Woodgard, my friend, anajulikana on the world. Eh? Na ukiona huyo mzungu amekuja huku, iko ile nini anakuja kufanya. Sana sana upelelezi ya hizi madawa nasikia zilishikiwa Mombasa. Eh? Juu kunasemekana hizo madawa au walishikwa na hizo madawa, si hao wenye hizo madawa, iko tycoon mkubwa sana mwenye hizo madawa. Na huyo ndio anatakikana. Na huyo mzungu, my friend, watatekana nyara hapa na wataenda mpaka na huyo mtu. Uliona huyo mzungu alienda huko kwa Osama, Osama mara hiyo hiyo, huyo ndio alikuwa anafanya upelelezi mpaka mahali Osama alikuwa anajificha. Ndio uliona Osama alikutwa na bomba mpaka kwa nyumba, my friend. Ni kunoma. Eh? So Ruto ameanza wasiwasi juu kunasemekana either labda wamekuja kupeleleza mambo ya maJZ vile walifanywa nini nini, juu mpaka United Nation imejaribu kutuma barua Kenya, wa Kenya si serikali ya Kenya imekataa kurudisha nini, kurudisha maripoti zote. Na ndio unaona hiyo kitu alitupa mpaka kwa X, my friend. So wakaona Kenya ni kama wanapuuza. So labda huyo mzungu huyo Steve John Woodgard ni kama anakuja kupeleleza nini, kupeleleza labda mambo ya kwa Kenya vile wamefanywa au maJZ vile wameuliwa, vile watu wana abduct, wanashikwa, wanatekwa nyara, vitu kama hizo. Nadhani ndio amekuja kunini kupeleleza. Plus sasa hizo madrugs hizo za 8 billion, huh? Juu kunasemekana hao sio wenye hizo madawa. Juu kwa ukweli yenyewe hata mimi naweza amini, juu hata uto tu mtu ukituangalia uto si uto tu wenye hizo madawa. Na ile kitu sasa wanataka kuchunguza zaidi, wanataka kuona ama hizi vitu zitachomwa kama dawa ama zitachomwa kama nini, kama dawa hewa. Juu Kenya hiyo game inajua, mnaweza ambia vitu zimechomwa, my friend, na sio hiyo imechomwa. Huh? Juu unaweza kuwa aje wewe unakulaga finje, unakula hongo ya finje, na wewe unaenda kuchoma vitu za mabilion, my friend. Ni kunoma, ha? Ni koru.
Fande, ungemshika umfinye. Huyu anafaa kufinywa. Mzungu wewe, mzungu wewe, mzungu wewe, mzungu.
Constable Kenya